بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea kama kawaida na darsa yetu manhajia kwa kusoma fatawa za wanawavyuoni wetu zinazofungamana na manhaj ya salafu salih. Tulianza kuzungumzia katika juma lililopita kuhusu pote la Khawarij, na biidhnillahi taala tutaendelea kusoma fatawa za Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah taala katika kueleza pote hili potofu, pote ovu la hawa Khawarij. Swali ambalo leo tutaanza kulisoma, aliulizwa Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah taala, man yukaffiru al-hukam ويطلب من المسلمين الخروج على حكامهم هل هو من الخوارج؟ Yule anayewakufurisha viongozi wa Kiislamu katika nchi za Kiislamu, awakufurisha viongozi na yuwataka Waislamu watoke nje ya taa ya kiongozi kama huyo waliomkufurisha, je, huyu ni katika Khawarij? Faajaba hafidhahu Allah ta'ala, hadha huwa madhhabu al-khawarij, haya ndiyo madhehebu ya hili pote la makhawarij. Idha raa al-khuruj ala ulati umuri al-muslimin, akiona kuwa yajuzu kutoka nje ya taa ya viongozi wa Kiislamu, basi huyu ni katika wale wanaofuata madhehebu ya kikhawarij. Wa ashaddu min dhalika idha kaffarahum fahadha min madhhab al-khawarij, na uovu zaidi akiwakufurisha. Akiwakufurisha sio ndio madhehebu ya nani? Ya Khawarij. Hawa Khawarij sijui wataka nini kutoka kwa viongozi. Utakuta wajifanya wana ghera sana wao na dini, wana ghera sana na dini. Na mara nyingi utapata wengi katika vijana walio na fikra za kikhawarij wana upungufu mkubwa sana katika kujidhihirisha kwa mandhari ya Kiislamu. Utamkuta kanyoa ndevu, kichwa kile amekinyoa kama sijui nini kaza, ukimkuta amevaa isbal, lakini akimzungumzia kiongozi fulani, yule kafiri bana. Kwa nini afuata makafiri? Na wewe hivyo ulivyo uko sawa? Ushajitizama nafsi yako, lakini waweza kama mchezo. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahu Allah Ta'ala katika kueleza hawa watu wasema wana roho ngumu sana, watu hawana huruma kabisa. Na katika masala ya kukufurisha ni mara moja. Yeye mwenyewe asema, akiwa yeye na Sheikh Abdussalam As-Suhaimi katika clip moja zungumza Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah, alhamdulillah. Nikikosea nikisema Ibrahim Ar-Ruhaili nikumbusheni, sababu Ibrahim Ar-Ruhaili ni mzushi. Mimi namkusudia Suleiman Ar-Ruhaili Salafi al-alim ambaye yasomesha al-Masjid an-Nabawi na al-Jamia al-Islamiyya. Na siku yote mkinisikia nasema Ibrahim Ar-Ruhaili ujue nimekosea, simkusudie hiyo.
Sababu majina yamefanana katika mwisho wake Ruhaili, lakini huyu mzushi yule salafi Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili asema mmoja katika hawa Khawarij waambia wao wawili kuwa nyinyi si eti mmertadi, nyinyi makafiri asli yenu. Amwambia Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili na Sheikh Abdul Salam As-Suhaimi kuwa nyinyi ni makafiri aslan, sio eti mmertadi, nyinyi makafiri. Kisha sema ilikuwa ni mausimu wa haji, sema naona mahujaji karibu milioni 2, mahujaji wote hawa wote makafiri, hakuna hata mmoja amjua Mola wake, hawa wote makafiri. He, subhanallah. Yani takfir kwao ni masala sahali sana. Alafu ukimwambia akwambia kwani ukuona kwenye Al Jazeera wewe, ukuona kwenye Al Arabia, ukuona kwenye habari fulani? Yani yeye dalili zake ni habari tu, habari sijui za wapi, habari za wapi, habari za wapi, basi. Kwa hivyo hii ndiyo tabia na itikadi ya kikhawarij, kukufurisha bila ya kujali. Na yasikitisha sisi tukiyazungumza haya, humu humu kuna mahizbi wakiketi na awamu maskini wasiowafahamu, wakiulizia kuhusu salafiyin wasema jichungeni wale wakufurisha watu. Wallahi kam min alawam utasikia kwambia tumeambiwa nyinyi mwasema watu makafiri, mtu akifanya hivi ni kafiri. Ya akhi, sisi tuizungumzia hiyo fikra ya kukufurisha watu na tuirudi kwa dalili walizozitaja wanaovioni, na tusoma maneno wanaovioni kuhusu masala hayo. Vipi tena mwatusukumia janga ambalo hatuna? Na hizbiyun hilo walijua, hilo walijua wao, sio kuwa hawajui kuwa hawa manhaji yao haisemi hivyo, lakini ni katika kuwazuia watu kwa namna yoyote wasiweze kufika kuisikia haki kizungumzo. Na maskini awam ukiyazungumza maneno kama haya, hadha yatakallam fi ulama, hawazungumza wanaovioni na maduati wenzake, watakia nini bwana? Usiingilie mtu, mwambie na yeye asiingilie haki akaifanya ni batil, awache kutoa khutba ambazo ndani yake atazungumza batil, akae kama watu wengine tu, aone kama atazungumzwa. Sasa umeizungumza batil mbele za watu, wewe atakayezungumza chumbani atazungumza mbele za watu kama ulivyoizungumza mbele za watu. Na hii ni kheri kwako wewe, watu wasikufuate katika batil unaieneza. Katika maswala yaliyoulizwa Sheikh Al-Fauzan, ma mawqifuna min alladhina yukaffiruna hukam almuslimin, yani al-yawm jumlatan wa tafsilan, nini msimamo wetu, mawqif yetu juu ya wale wanaokufurisha viongozi wa Waislamu wa leo wote, jumlatan wa tafsilan. Hal hum min al-khawarij? Sikilizeni vizuri, na yataka tufahamu anayejibu swali na Sheikh Al-Fauzan anayefahamu waqi' ilivyo, ajua kuwa kuna nchi za Kiislamu ambazo hazihukumu na sheria nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hajui hilo? Yajua. Kwani katika dunia hii ni nchi gani peke yake iliyotangaza kuwa yahukumu kwa sheria ya Allah? Ni Saudia peke yake. Ama hizi nchi nyingine ni demokrasi. Kwa hivyo hilo wanaovioni walijua. Na kitu cha kuchekesha kuuliza, umkute khariji atoe istidlal na maneno ya Sheikh Al-Fauzan katika takfira anayoifanya yeye, yale maneno ajaribu kuyalazimisha yafahamike anavyotaka yeye. Sasa tumsikie Sheikh Al-Fauzan mwenyewe asema nini msimamo wetu juu ya wale wanaokufurisha viongozi wa Kiislamu leo kwa jumla. Je, ni katika Khawarij? Afiduna barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Qala alladhina yukaffiruna umuma hukami almuslimina haula'i min ashaddi alkhawarij, wale wanaokufurisha kwa ujumla viongozi wa Kiislamu hawa ni wale makhawarij waovu kabisa.
Liannahum mastathnau ahadan, kwa sababu hawakubakisha mtu. Na akasema yule al-Maqdisi, na wewe tizama makhawarij wakishaharibu katika nchi zao wakimbilia wapi? Wakimbilia London. Utawakuta hii miji takfiri mikubwa mikubwa iko wapi? Iko London. Katika Sururia kiongozi wao yuko London, sijui nani London, Hizbu Tahrir London. Nyinyi ndio mtasimamisha serikali ya Kiislamu nyinyi, mko London na mko kule kwa kuridhika. Oh, tutasumbuliwa tukirudi kwetu. Kuweni kama Sheikhul Islam, amfungwa akawachwa akafungwa mpaka akafajela. Ulimwona akikimbia nchi ya kafiri? La, bakia pale pale. Si nyinyi mujahidina? Si nyinyi hamjali? Basi baki pale. Ukiteseka unteseka lillah kama mnavyodai nyinyi, sio? Fanya subra. Lakini akimbilia wapi? London. Na kule hashikwe. Azungumza huu upuzi, hashikwi kule aliko. Kwa nini? Kwa sababu ndicho wanachokitaka kufaru, wapate watu kama hawa. Hawa ndiyo maadui wa Uislamu ndani ya Uislamu. Asema yule As-Saudia daula kafira wala astathni Makkah wal Madina. Saudia yote ni nchi ya kafiri, hata Makka na Madina. La ilaha illa Allah, hata al-khariji. Lakini haya mwambiwa mpaka kufikia hadi kusema maneno kama haya katika vitabu vyao waandika, na yana ushahidi, hawakusingiziwa bana. Siri moja nitakupa, ukimwona salafi amemzungumza mzushi ujue hakumzulia, hiyo kaida ichukue. Hakuna mwanachuoni wa kisalafi atamzungumza mtu amemzulia, wallahi rabbi hawazulii. Sisemi ni maasumin, lakini wakizungumza wanthibitisha, kisha kwenye vitabu vyao waandika, kuna zaidi ya hivyo wameandika. طيب, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra baada fath Makkah, bimaana Makkah itabakia nchi ya Kiislamu ila qiyam saa, hakuna tena kufanya hijra. Wewe ukisema ni daula kafira mpaka Makkah na Madina, bimaana aliyoko Makkah pia afanye nini? Afanye hijra, kwa sababu ni daula ya kikafiri, sio? Huyu mmoja asema mpaka wale wanaotandika pale mahoteli pia makafiri na kufagia, wao pia makafiri, kuanzia juu, akaanza juu, sio? Mfalme, mawaziri, raia wakaja mpaka wafagiaji mahoteli pia wakawaita makafiri. Hawa yasema katika vitabu vyao. Nasoma kitabu Al-Qissatu Al-Kamila li Khawarij Asrina, nafikiri jina kama hilo. Kitabu kizuri sana kimewazungumza makhawarij na ni bahth ambayo imekusanya mambo ya ajabu sana kuhusu makhawarij kutoka katika vitabu vyao na vinywa vyao. قال الشيخ الفوزان: الذين يكفرون عموم حكام المسلمين هؤلاء من أشد الخوارج لأنهم ما استثنوا أحدا وحكموا على جميع حكام المسلمين بأنهم كفرة فهذا أشد من مذهب الخوارج. Hawa hata wamepita wale khawarij wa mwanzo, wamewashinda, لأنهم عمموا, wameeneza hii hukumu kwa watu wote. Sasa ikiwa huyu mtu amwambia Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah kuwa hata mahujaji waliokuja, ya akhi wama yudrik, labda pale kuna makhawarij kama wewe katika zile milioni 2 wengine makhawarij kama wewe pia waite wenzao makafiri, basi nyinyi ndio mtabakia katika Uislamu peke yenu, wengine makafiri, sio? Ama watakusema milioni 2 pale hakuna makhawarij ndani? Wapo. Naam, wapo. Allahu almusta'an. Suali linalofuata, hal yajuzu إظهار عيب ولي الأمر على المسلمين أمام المجتمع وأمام الناس؟
Je, yajuzu kutaja wazi wazi aibu za kiongozi mbele ya Waislamu, mbele ya mujtama, mbele ya watu? La yakhafuna fillahi lawmata laim, kama wanavyodai, hawaogopi. Utamwona akipanda juu ya mimbar atikisa ile mimbar, kisha watu wazungumza, sema sijaona khatibu shujaa kama fulani. Haogopi bwana, amtaja kiongozi bwana mpaka watu wataka kukimbia pale wanaoswali. Hivi ndio wanavyosifiwa, shujaa yule. Qala Sheikh Al-Fauzan, taqaddama al-kalamu fihi tikraran wa miraran, tumerejelea mara nyingi kutaja haya maneno. Innahu la yajuzu al-kalamu fi wulati al-umur, haijuzu kuwazungumza kwa vibaya viongozi. لأن هذا يحدث شرا وتفككا في المجتمع ويفرق جماعة المسلمين ويبغض ولاة أمر المسلمين للرعية ويبغض الرعية للولاة. Hili jambo halijuzu kwa sababu husababisha shari na watu kufarikiana, husambaratisha umoja wa Waislamu na huwafanya viongozi wakachukiwa na raia wao na raia kuchukiwa na viongozi wao. Wayuqi'u ash-shiqaq wash-shar, kwa hivyo yaleta mambo mingi ya uovu, yaleta shari nyingi, yaleta mpasuko katika mujtama. Waqad yaulu ila al-khuruj an ta'ati wali al-amr, na maneno kama haya kueneza kwa watu yaweza kuwapelekea kutoka nje ya taa ya kiongozi. Wasafkin liddimai wa umurin la tuhmadu uqbaha, na kumwaga damu na mambo ambayo sio mazuri mwisho wake. Tizama leo Iraq yale yanayojiri, tizama Libya yale yanayojiri, tizama Misri, tizama Suria na nchi nyinginezo zilizotoka nje ya taa ya viongozi wao. Watamani lau kama yule kiongozi dhalim angebakia, lakini tuna amani kuliko ile hali ilivyo. Lakini haya mara nyingi ukiyataja utakuta watu wa kuelekezea vidole kuwa ni mudahin, atetea viongozi yule, lakini athari yake ikishapatikana ndio hapo watu watakumbuka kuwa walikuwa wakiambiwa ukweli. Kwa sasa akili hazijatulia na kufanya kazi, lakini wakishaona natija mbovu ya kitendo hicho, damu ikimwagika, watu wakawa hawajielewi kule wanakokwenda, wakati huo ndio watakumbuka kuwa kile walichokuwa wakiambiwa na wanaovyuoni wa sunna kilikuwa ni kweli. قال فإذا كان عندك ملاحظة من الملاحظات فبلغها لولي الأمر سرا، إما بالمشافهة إذا تمكنت، أو بالكتابة، أو بإخبار من يتصل به بتبليغه إياها نصيحة لولي الأمر، وتكون سرية ما تكون علانية. الشيخ الفوزان asema ikiwa una mulahadha, umeona kosa, basi lifikishe kwa kiongozi kwa siri, ima kwa kuzungumza naye moja kwa moja kwa siri ikiwa utaweza kumakinika kufanya hivyo, au kumwandikia barua, au kumpa habari yule ambaye yuwaweza kumfikishia, awe atampa nasaha yule kiongozi kwa siri, isiwe waziwazi. Na kuna wengine hufanya kwa siri kisha wakaanza kutangazia watu, tunkwenda bana, tunkwenda tukamwambia sisi, tunkwenda bana, tunkusanyika tukenda. Sasa siri iko wapi? Hiyo siri iwapi? Kila mahali ukizunguka, watu fulani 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 wankusanyika, wankwenda bana, wanjuaje hawa wote? Alafu kamkuta mtu ana raha akisikia jamaa wasema wankwenda bana, sikia raha.
Ilikuwa ikiwa wenda kwa kiongozi, nenda kwa siri, wala mtu yoyote asijue. Sio wenda kwa siri kisha ukitoka nilikwenda nikafanya nikasema nikajibiwa, halafu ikafanyika hivi ikafanyika vile. Sasa hii faida yake ni nini? Haijakuwa siri. وهذا جاء في الحديث من أراد أن ينصح لذي سلطان فلا يبده علانية، anayetaka kumnasihi kiongozi asimtangazie wazi wazi. وليأخذ بيده فإن سمع منه فذاك وإلا أدى الذي عليه. Shike mkono yule kiongozi, amvute kando, azungumze naye. Ikiwa atakubali nasaha zake, alhamdulillah. Hakukubali zile nasaha, wewe ushafikisha kile kilichokuwa wajibu juu yako. قال هذا جاء معناه عن الرسول صلى الله عليه وسلم، والحديث هذا أخرجه ابن أبي عاصم في السنة وصححه العلامة الألباني رحمة الله عليه، وكذلك الإمام أحمد في المسند وغيرهما من حديث عياض بن غنم رضي الله عنه. Kwa hivyo viongozi hawatangaziwi makosa yao mbele za watu, sababu hii mwisho wake utakuwa ni shari. Na najua wapo watakaosikiliza maneno haya, tumeona hawa watetea viongozi hao na kutetea wewe, kwa sababu siku zikipigwa risasi wewe utaacha viatu vyako ujue viweka wapi. Ikiwa umvaa kofia utaitupa nywele zitasimama timtimu mpaka watu wakikuona watakucheka. Usijipeleke kwenye fitna, usiombe kuona damu ikimwagika. Ile shari itakayotokea ni kubwa mno. Wayakfika minasharri sama'uhu, yatosheleza ile shari tunayoiona na kuisikia. Usitamani ukaingia ndani yake. Kuna watu watamani amani, wallah hakuna kama usalama na amani, lakini sio kila mtu anayefahamu hili. Watalifahamu siku hiyo, wakati ambao utakuwa majuto hayamfai mtu chochote. Kwa hivyo usifikie huko. Hakuna kitu Uislamu umetuachia, kila kitu umetuwekea wazi. Na Mtume sallama alitabiri wakati huu wa viongozi kuwa madhalim na kadha na kadha, lakini akatuelekeza katika njia ya usawa katika mambo haya. Tufuate alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutajuta biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana wa iyyakum ala as-sunnah hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.